Rais William Ruto amelazimika kukatiza safari yake ya huko Nyamira baada ya serikali kukaa ngumu na kusisitiza kwamba mkutano ambao alikuwa anastahili kuwa mgeni wa heshima haungeendelea kwani haukufuata taratibu zote zinazofaa. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta jioni hii amekutana na viongozi wa kisiasa pamoja na wataalamu kutoka kaunti za Nyamira na Kisii kwa ajili ya kujadili masuala ya siasa pamoja na maendeleo katika kaunti hizo.
Maandalizi ya kumlaki naibu wa rais William Ruto katika eneo la Kiberege, kaunti ya Nyamira, yalikuwa yamekamilika na umati wa watu ulikuwa tayari umefika kumsikiza. Wabunge watatu waliokuwa wameweka mikakati ya ziara hiyo walikuwa wamepanga vilivyo kwa kuwashawishi wakazi kujitokeza. Lakini walivyoendelea kujipanga ndivyo polisi nao walivyoendelea kujipanga kuuchachawiza mkutano huo. Maandalizi yakiendelea, polisi walifika na kuwataka waliohudhuria kutawanyika na kusisitiza hakuna mkutano ungeendelea. Kisa na maana, waliopanga mkutano hawakufuata taratibu zilizowekwa na kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu usalama wa taifa, yani kumfahamisha afisa anayesimamia stesheni ya polisi, yani OCS, siku tatu kabla ya mkutano huo. Mkutano wa leo ulisitishwa na kamishna wa kaunti ya Nyamira Amos Mariba.
Mimi mwenyewe zaidi ya siku 4 kutoka siku ya Jumatatu nilipatiana amri, nilipatiana information kwa county commissioner kuwa tutakuwa na mkutano, na tukakubaliana mkutano itakuwa
Polisi walitumia vitoa machozi kuwatimua waliokusanyika kwa mkutano huo baada ya kukiuka amri ya kuondoka kwa hiari. Katika ukurasa wake wa Twitter, Ruto alisema mikutano aliyokuwa ameipanga katika kaunti za Kisii na Nyamira itaendelea wiki ijayo, yani imepigwa breki kwa muda tu.
katika ile wizara ya Interior. Kama kuna nia yeyote ya mtu yeyote kuwania urais 2022, ni heri ukuje usungumze na watu, usitumie ofisi yako ili kusurutisha wengine.
Haya yanajiri wakati Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i wamekutana na takriban viongozi 60 kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira wakiongozwa na magavana James Ongwae na John Nyagarama. Kulingana na baadhi ya waliohudhuria mkutano huo, mazungumzo yaliangazia miradi ya maendeleo, ziara ya rais kuzindua baadhi ya miradi hiyo na mchakato wa BBI ambao kwa mujibu waliotudokezea alisema utazinduliwa hivi karibuni. Kennedy Mureithi, NTV.